Leo chukua kisiwa cha Seychelles, kidogo sana, pato lake la wastani la mwananchi kila mwaka ni dola 12,000 na dola 10 juu. Maana ukifanya wastani kwa mwezi ni dola 1,000. Wastani wa pato wa kisiwa kidogo, jiwe hakina chochote. Sasa niulizeni, Zanzibar pato la mwananchi kwa mwaka wastani kiasi gani? Nimekuanzia ni Seychelles kwenye 12,000, nimekupelekeni Mauritius kwenye 10,000, nimekupelekeni Singapore kwenye 67,000, nimekupelekeni Qatar kwenye 70,000. Zanzibar wastani wa pato la mwananchi kiasi gani? Dola 1,200 kwa mwaka mzima. Huo maana yake ni wastani wa dola 100 kwa mwezi. Na mimi nakuulizeni, dola 100 ni kama shilingi 270,000, sio? Nani anazipata kwa mwezi katika nchi ya Zanzibar? Mishahara yenyewe katika serikali, wanaoringa wakatangaziwa ajira zao wanazohadaa watu, unazungumzia 300,000, 400,000 nobe katika nchi. Sasa ndugu zangu, tumewapa mlinganisho kuonesha kwamba huu maskini, kama nilivyoanza hotuba yangu, huu si laana ya Mwenyezi Mungu, huu ni laana ya CCM na watawala wake madhalim katika visiwa hivi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ambapo makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Ismaili Jussa Ladu amesema bajeti kuu ya serikali kutegemea kodi ya huduma kila mwaka inachangia kuzorotesha sekta ya biashara Zanzibar na kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi wake. Jussa ameyasema hayo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba.
Bajeti za Zanzibar chini ya serikali ya CCM zimekuwa bajeti za kugawana umasikini, lakini kunufaisha wakubwa na matumbo yao ambayo hayajai wala hayashibi. Nikawaambia kipindi kile, bajeti ya nchi ile iwe na maana, nisema kwa maneno mawili: ipandishe standard of living, ipandishe viwango vya maisha wanayoishi watu, lakini ipunguze cost of living, ipunguze gharama za maisha ya watu. Hiyo ndio budget. Lakini yetu sisi, nyinyi mashahidi, kila mwaka ikisoma budget, mwananchi taabani anajua kuna mzigo wa kodi unakwenda kumuinamia. Uongo kweli? Sasa kwa nchi za wenzetu unajenga uchumi, unaimarisha uchumi wa watu, mtu mmoja mmoja, halafu ukimtoza kodi halali kwa ajili ya kumpa huduma. Nchi inanuka njaa, kila mtu anawaza kijio hakitimizi hata mlo mmoja kwa siku. Haya tukisema wao hununa wakakasirika sana, na lazima wakasirike, kwa sababu wao hawayaishi maisha ambayo wamewafanya wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba wayaishi. Wao wanaishi katika sanaa za anasa za kupindukia, wanaishi katika anasa na maisha ya ufahari na israfu ya kupindukia. Tukisema wanakasirika kwa sababu gani? Wao huu maskini waliotujaza katika majumba yetu, wao hawauishi, hawaufahamu. Wao wanaishi katika anasa na starehe, na kutuonyesha, wanatufanyia kejeli kwa kutuonyesha hadharani jinsi maisha ya kifahari na anasa wanayoishi na jinsi wanavyofuja pesa.
Akizungumzia misingi ya utawala bora, amesema Zanzibar harufu ya ufisadi inaendelea kukolea na kutoa mfano taratibu za zabuni na manunuzi zilizovunjwa katika mradi wa ukarabati wa uwanja wa michezo wa Gombani.
Nyote mlishuhudia ikawa nyimbo hapo kwamba ati uwanja wa Gombani umefanyiwa matengenezo na umekuwa wa kisasa, lakini haya wala sio maneno yetu. Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali wa Zanzibar kwenye ripoti yake anasema kwamba matengenezo yale ya uwanja wa Gombani hayakufuata sheria wala kanuni za manunuzi ya umma na mikataba ya serikali. Lakini kubwa kuliko yote nini? Wakati zabuni inatangazwa, mradi uliambiwa utagharimu shilingi bilioni 2.8. Hii ndio gharama ya mradi iliyotangazwa, ikatangazwa zabuni. Maana yake aliyeomba zabuni yuko tayari kutengeneza uwanja kwa gharama zisizozidi bilioni 2.8. Sasa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu ya serikali anasema nini katika ripoti yake? Alipofanya ukaguzi, ujenzi au marekebisho, maana si ujenzi, marekebisho ya uwanja wa Gombani hatimaye yametumia bilioni 5.64, kutoka bilioni 2.8 mpaka bilioni 5.64. Kilichoongezeka ni 100% ya gharama za awali, yani bilioni 2.84, fedha zenu wananchi.
Naye mwenyekiti wa chama hicho taifa Osman Masudi Osman amesema Zanzibar ina sifa kubwa duniani ya kuzalisha madaktari bingwa, lakini wanaondoka kutokana na ajira zao kutothaminiwa kimaslahi, na wengine sasa wanafanya kazi Oman, Dubai, Botswana kwa sababu za mishahara duni wanayolipwa Zanzibar.
Nchi hii tumeanza kutoa huduma za afya miaka na dahari ya nyuma. Madaktari bingwa wa kutoka Zanzibar wamejaa duniani, ndio wanaoendesha sekta ya afya katika nchi mbalimbali. Ukenda Dubai wapo, ukenda Omani wapo, ukenda Uingereza wapo, ukenda Marekani wapo. Lakini hapa sisi tumejenga mahospitali kwa mkopo, kisha tunatafuta watu waje watuendeshee. Ndio tulipofika, ndio maendeleo hayo. Hayo ndio maendeleo. Niwaulize, ndio mnaotaka? Mimi niwaulize hasa vijana, ndio nchi yenu mnavyotaka iende hivyo? Leo kulikuwa na shughuli inafanyika, nasikia mkoani, kuleta nini meli ya makontena, lakini ukitizama kwenye katiba yetu tulionayo, bandari ni jambo la muungano, si yetu. Sijui kama tunafahamiana. Yaani ile bandari iko kwako, umejenga mwenyewe, lakini kwa mujibu wa katiba inasema lili ni jambo la muungano. Maana yake nini? Si yako, huwezi hata kuitungia sharia, ndiyo inavyosema katiba yetu ya muungano. Lakini ushuru wa forodha ni jambo la muungano, ushuru wa bidhaa jambo la muungano, usafiri wa anga jambo la muungano. Tulitaka kuanzisha hapa, kuna mtu alikuja akaja na ndege 5 akasema nianzishe Zanzibar Airline, na mashahidi wapo wanajua. Wenzetu wakakataa, wakasema hamwezi kuanzisha usafiri wa anga kwa sababu ni jambo la muungano. Usafirishaji wa anga jambo la muungano, mafuta na gesi jambo la muungano. Lokuwa si la muungano, labda mwani. Naam, na huo mwani na wasiwasi kuwa ni wa muungano, maana Dr. Shein mwaka 2013 alitaka kwenda kusaini mkataba wa kufanyiwa utafiti bahari. Mtoto mdogo tu kule idara ya mambo ya nje akamwandikia barua, hamna mamlaka ya kwenda kusaini mkataba huo na China. Akakasirika kweli kweli, akasema, akaniambia mimi mwanasheria mkuu, waandikie bwana, wasifanyie ujinga huu. Sasa leo tukisema ujinga huu, Ni kwa sababu hata wenyewe wanajua.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud ameendelea na mikutano ya hadhara na kutumia muda mwingi kukosoa misingi ya demokrasia na utawala bora licha ya kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar katika serikali ya umoja wa kitaifa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.